Mpenzi mtazamaji, mfuatiliaji wa channel hii QTV channel, ya kuomba samanini kwanza, nitanguliza kuomba samahani kwa matatizo yaliyotokea hapa katika channel yetu pendwa ya QTV channel.
Hizo kidogo
Yalitokea na matatizo ya kiufundi ambayo sikuwa naweza kuyazuia, ndio maana nimekosa kuupload video nzuri nzuri ambayo video zetu nazipenda na content nyingi nilikuwa si upload kupitia channel hii hapa. Kuna matatizo yalitokea kiufundi yalipelekea mpaka kufungua chaneli nyingine, nayo nitaonyeshea, nitabani link yake hapo chini ya video ambazo nitazi upload. Inaitwa Kazi Lab Official. Hiyo ni chaneli nyingine ambayo nilifungua baada ya matatizo yaliyotokea katika chaneli hii yetu hii hapa. Ni matatizo ya kiutaalamu yalitokea tena, hilo tatizo nimelisolve na litaweza kutokea tena.
ila tu ni
Nimemaliza kila kitu, nimekirekebisha, kipo safi na leo nimerudi. Kwa hiyo niwaombeni wapenzi wafuatiliaji, watazamaji wa chaneli hii, nimerudi, tutaendelea kuupload content zetu ambazo tulikuwa tunaziupload tangia nyuma. Msichoke kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, ili tukila tutakapo upload video mpya uwe wa kwanza kufikia na kuipokea. Ndio hilo, kuna matatizo yalitokea, nilipoteza kitendea kazi changu kiliharibika. Sasa data zote nilizihifadhi humo za hizi channel, maana yenyewe tu ilichukua sijui miezi miwili tangia nimefungua ndo nikapata matatizo hiyo. Ama kuna data ambazo za muhimu nilizipoteza za hii channel, ila tu baada ya kuifanyia recover na baada ya kupata kitendea kazi kingine, leo ndo nimerudi baki, nimerudi, tutaendelea kuupload content zetu.
ila tu mniwe
Niwe radhi kwa hilo wafuatiliaji wapendwa wa channel hii, bado nawapendeni, bado niko na nyinyi na bado nawaombeni mzidi kufuatilia channel yetu pendwa. Imerudi tena kwa nguvu mpya na kasi mpya. Niwaombeni msichoke kusubscribe, kulike na kuwaalika marafiki wengine ambao watembelee channel yetu ili nao waje wasubscribe. Mnatoa maoni kwenye sehemu ya comment, kushare katika magrupu mbalimbali ya watu wanaotumika ya WhatsApp, Telegram. Ndio hivyo, ili kusupport channel yetu iendelee kukua, iwe na wafuasi wengi, tuwe tuna upload video kalikali kila siku. Asanteni. Ndio hilo, ni matatizo tu yalitokea, lakini leo nimerudi baki. Kama mlivyoona, nimetangulia na kuupload video fulani hapo nyuma, nimeupload hiyo kama tu kwa kitangulizi, ila tu waletea kuombeni msamaha wafuatiliaji wangu wa chaneli hii pendwa QTV channel.
kubwa ilikuwa ili
Nimerudi nawaletea, msijali, kila kitu kitakamilika hapa hapa. Kuna video nyingi kalikali nimeandalia, kama mnavyojua nini kinapatikanika kwenye channel hii, nimeandalia na ninawaletea. Msichoke kufuatilia na kuwaalika marafiki mbalimbali watembelee channel hii. Imerudi tena na nguvu mpya na kasi mpya channel yetu. Kuna video hapa chini ndoa video ile live nimeyapost hapo, unaweza kutembelea kuiangalia nayo, cheki hapo chini ya video hizi zetu hizi zote hizi, na upload video kalikali kama hizi na nyingine tena mpya, content mpya nitawaletea na nitawaingizia katika channel hii hapa hapa, usitoke. Asante. Ila tu kama huja subscribe nikusi subscribe neno la on notification.
bonyeza na
Asante.